Muhammadun wa aluhu walmad'u lahu alislamu wa rijaluhu thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wa Kiislam, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambayo ndani yake umeteremshwa kitabu kitakatifu ambacho ni Quran al-Karim. Mwezi kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa bahati mimi na wewe kuweza kuufunga, na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakuwapa bahati, ima kwa ugonjwa au kwa kifo. Lakini sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia mwezi kama huu kuufunga, basi twafaa ndugu wa Kiislamu tukithirisha ibada, tufanye ibada kwa wingi, tusome Quran kwa ajili ya kuadhimisha mwezi kama huyu na kwa ajili ya kutaka mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Ta'ala. Ibn Rajab anazungumza katika kitabu chake Lataiful Maarif safha 183, anasema kuhusiana na maneno mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, asema: i'lam anna almu'mina yajtami'u lahu fi shahri Ramadhan jihadani li nafsihi, jua ewe mu'min ya kuwa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuna jihadi mbili ambayo mu'min hupambana nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Akasema jihadi ya kwanza, jihadun binnahari ala siyami wa jihadun billaili ala alqiyami. Asema jihadi ya kwanza ni ile jihadi ya mchana, mwanadamu akapambana na nafsi yake kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na vile vile kusoma Qur'ani ndani yake, akaata matamanio yake, akaata chakula chake, akaata kinywaji chake kwa ajili ya kuizuia nafsi kuweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama asema jihadi ya pili ni ile jihadi ambayo kwamba wa jihadun billaili ala alqiyami, ni ile jihadi ambayo mwanadamu akapigana na nafsi yake, watu wamelala, lakini yeye akaweza kusimama usiku kwa ajili ya kufanya tadharru na khushu', kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Ta'ala. Kisha akasema faman ijtamaa baina hadhaini aljihadaini, mwenye kuzipambania jihadi hizi mbili, akafunga mchana na vile vile usiku akasimama, wawaffa bihuquqihima, na akaweza kutekeleza haki zake. Usimtukane mtu, usome Qur'an, uangalie ulimi wako, na vile vile ukisimama qiyam iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kumwogopa na kwa ajili ya kutaraji mema. Wasabara alaihima, na ukawa na subra baina ya mambo haya mawili, baina ya jihadi hizi mbili, uwe na subra katika saumu na vile vile uwe na subra katika kusimama usiku. Asema Ibn Rajab, wufiya ajruhu bighairi hisabin, Mwenyezi Mungu atampimia ujira wake pasina ya hisabu. Kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwa kuwa as-sawmu li, kwamba Mwenyezi Mungu asema saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo ambayo kwamba nitailipa. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tushikamaneni na mwezi huu mtukufu tuweze kuvuna yaliyokuwa mema, tujikazeni katika kufunga na katika kufanya ibada tofauti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatu